Tuongee mtoto wangu. It's okay. Haya, tuongee.
Sasa niko form 2 shule ya wasichana St. Patrick.
Wasichana?
Inaitwa St. Patrick Girls, iko Machakos.
Yes.
Sasa nikiwa form 1 last year, term 3 yote sikuenda shuleni.
Haukuenda? Kwa nini?
Fees.
Fees.
Alafu sasa sikufanya mtihani wa form 1 ya last ya kuingia form 2.
Ya kuingia form 2.
So mama akaenda akaongea, akajaribu kuongea na wao, wakakubali nirudi shuleni kwa sababu uami ndo naongoza. Nikarudi shuleni form 2 term 1. Before midterm nikafanya exam nikakuwa number 1 na mean grade ya A plain. Ndio hii hapa results. Alafu mtihani ya pili, hii ni hiyo ya kwanza venye waliongea na after kuongea na mama.
Hii ndio ya kwanza.
Nikapata A plain.
Mtihani ya pili.
Nikafukuzwa tena, nikarudi nyumbani kwa sababu ya fees. Nikafukuzwa. Nikakuja nikakaa wiki 3, bado wiki 2 watu kuja after. Nikapigiwa simu niende nifanye mtihani, nikafanya mtihani tena, nikapata A minus. Sikuwa shuleni, najisomea nyumbani. Alafu nikakaa wiki moja shuleni na wenzangu, after mtihani ikariliziwa, nikakuwa position 1 tena na A minus. Hivyo hivyo siku hii shuleni nasomea nyumbani. Sasa hii tumefanya after midterm, nikaenda shuleni nikafukuzwa. Nikakaa nyumbani karibia wiki zote 3, wiki ya 4 ndo nikaenda shuleni nikafanya mtihani ya mwisho nikapata tena A minus position. Sasa mimi
English, Mathematics 94, English 88, Kiswahili 72. Biology ufanyi?
form 2 nachagua, nafanya physics.
Sisi form 2 tulikuwa tunalazimishwa lazima ufanye zote. Physics uko na 88. Okay.
Ndio hizi hapa main grade. Maths
88, chemistry 96, history 96, CRE 86, computer 97. Hiyo ni opening, opener.
hii ni opener.
Ukiingia form 2
Alafu nikafukuzwa.
ukafukuzwa
Nikakaa nyumbani mpaka wakati ilibaki wiki moja midterm. Ndio nikarudi tena mama.
kufanya mtihani,
Nikafanya tena mtihani.
ndio ukapata hii midterm 70, 70, 64, 79, 90, 94, 80, 92, A minus, tena ukawa number 1.
A minus.
End term.
Aya. Sasa hizi ndio hizi hapa 70 mark A minus.
Hii sasa ni ngapi? 76.
Hii sasa ndio grade ya hizi za kila subject.
Oh, zikishawekwa kwa pamoja. Kwa hivyo in general uko na mean grade, tena umekuwa number 1.
A minus position 1. Na sijasoma.
Baba yako wapi?
Waliachana na mama.
Na mama yako wapi?
Mama ako nyumbani.
Na umekuja na nani?
Jirani yetu.
Jirani yako wapi?
Sijui alienda wapi. Tulifika pale penye nikapita pale.
Jirani uko wapi?
Kijana mwingine hivi alikuwa anakaa hapo kwetu. Sasa ndo yeye akasema alikuja huku tangu kitambo, mama akamwambia tu aniongelelee nipite tu hapo kwa gate peke yake.
Unaishi wapi wewe?
Mikindani. Hata sina fare hata ya kurudi nyumbani.
Hauna
Hata fare ya kurudi nyumbani sina.
fare ya kurudi nyumbani?
Nilikuwa kila siku nikienda shuleni wananifukuza, wananipatia receipt. After exam wananipea receipt narudi nyumbani.
Mbiuni ni wapi?
Kwa Machakos.
Hii ni
Hii ni ya kuonyesha pesa yenye nadaiwa, inafaa nilipe hii pesa 6.
19.
Ndio nirudi shuleni.
Hii ni inamaanisha
Ni rim paper.
rim.
Rim paper.
Sasa hizi viatu vyako vinaingiaje na socks?
Sasa sina viatu za shule.
Zinaitwaje?
Crocs.
Ka nini?
Crocs. Crocs.
Cross.
Crocs.
Crocs. Ndio
Viatu zangu za shule hazinitoshi.
inaitwa Crocs. Nataka nikupe mtihani. Nani ako na kalamu? Hizi ni nini hizi?
Alafu hizi ni pepa za mtihani.
Hii ni
Hizi ni pepa, hizi ni rat.
rats. Umekuja na panya hapa? Rats nini?
Random assessment test.
Ndio inaitwa rats. So hii ni exam ya maths.
Exam zenyewe ndo hizi hapa. Nilikuwa naenda nafanya exam, after exam immediately nafukuzwa.
Kwa nini walikuwa wanakuita kama wanakufukuza?
Sasa si kama ani tangu form 1 kwa hiyo shule mimi ndo nilikuwa naongoza.
O sasa wanasema kwa vile una perform vizuri,
Niende tu nifanye mtihani alafu nirudi nyumbani.
kwa sababu hawana pesa ya kukumaintain shuleni. Na mamako anaishi na nani?
Tunaishi na mama na sister.
Mama anaishi na nani?
Tunaishi na mama
Anaishi na nani mama?
peke yake.
Wewe mko watoto wangapi?
Wawili.
Nani wa kwanza?
Mimi,
Wa pili?
sister yangu.
Andika hiyo hapo. Ya nani? Okay. Ya baba? Haujui babako?
Namjua lakini alibadilisha namba. Alibadilisha namba, ukimpigia hapatikani.
Baia. Okay. Tafuta simu. Sawa. Sawa. Tumewasiliana. Si huyu akusaidie na simu. Natafuta credit.